Kizungumza asubuhi ya leo. Leo hii tunakuzungumzia ni mchango wa makumbusho na nyumba ya utamaduni katika sanaa. Hii ndio mada yetu ya leo tunazungumzia hapa asubuhi. Ikumbuke tushafanya kipindi kama hiki ni kama mwezi mmoja uliopita hivi, nikiwa na wageni wengine tofauti, lakini lengo kubwa ni kupatia nafasi wasanii wa nchini Tanzania na watu wote ambao kutumia nyumba ya makumbusho ambayo iko hapa jijini Dar es Salaam waweze kuja kufanya maonyesho mbalimbali, lakini pia kutoa heshima kwa Watanzania ambao kwa jijini Dar es Salaam na ambao karibu jijini Dar es Salaam waweza kufika kuangalia ama kutazama maonyesho mbalimbali ambayo yatakuwa yanafanyika hapo. Na leo hii wageni wangu si mwingine ni Sixmund Begash, yeye ni mtaalamu wa makumbusho ambaye ameambatana na msanii mkufunzi wa miondoko na msanii wa kimataifa, si mwingine ni Isaac Abeneko. Niko naye asubuhi ya leo tunazungumza. Mimi naitwa Albert Khan, the King of Morning Show, sambamba kabisa na wewe, na naamini kabisa utapenda kujua mambo kemkem na kujua sehemu yako ni ipi unatakiwa kufika na kutazama yale ambayo yameandaliwa. Nikualike basi, karibu sana. Karibu. Karibu sana kwenye kipindi.
Asante sana.
Isaac, karibu kwenye kipindi. Tutazungumza mambo mengi kuhusiana na mchango wa makumbusho na nyumba ya sanaa katika sanaa. Kwa upana wake tujue ni kitu gani, kwa nini tunataka kuambia Watanzania wafike waone, na kwa nini ya kwa makumbusho. Six utanisaidia kuzungumza haya. Hebu tuambie basi, tunapozungumza mchango wa makumbusho tunazungumza kitu gani hapa?
Tunapozungumzia mchango wa makumbusho katika swala la sanaa, ni kwamba kazi moja ya makumbusho ni kuhifadhi vitu vinavyothaminiwa na jamii ya Watanzania.
Ndio.
Lakini inavihifadhi vipi? Inavihifadhi kwanza kwa kufanya utafiti. Inafanya utafiti kwa jamii, ikivigundua vile vitu inavileta makumbusho na inavihifadhi. Sasa hapa tupo kwa ajili ya kuzungumzia program ya Museum Art Explosion ambayo ni programu inayoendeshwa na makumbusho na nyumba ya utamaduni. Sasa pale ndipo tutakapoona moja kwa moja namna gani ambavyo makumbusho na nyumba ya utamaduni inatoa mchango mkubwa katika tasnia hii ya sanaa Tanzania. Lengo kubwa la kuanzisha programu hii ni kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais wetu wa awamu ya tano, Dr. Magufuli, katika nia yake ya kuifanya Tanzania iwe ya viwanda, kuanzisha viwanda vidogo, viwanda vya kati na viwanda vya juu. Lengo kubwa ni kutoa ajira kwa kundi kubwa la Watanzania ambao hawana ajira kwa sasa hivi. Sasa makumbusho na nyumba ya utamaduni tumegundua kwamba, tumeona kwamba kuna viwanda ambavyo hivi havihitaji majengo makubwa wala mashine, ambavyo ni viwanda wasanii, kwa sababu hao wanazalisha kazi zao za sanaa kila kukicha. Sasa wapi wanauza hizi kazi zao za sanaa? Wapi wanakutana na walaji wa hizi kazi za sanaa? Kwa hiyo tukaanzisha hii program inaitwa Museum Art Explosion. Kwa hiyo hapo kwa kuanzisha programu hii utaona mchango wa makumbusho na nyumba ya utamaduni katika tasnia ya sanaa. Lakini ukiachana na programu hii ambayo tunaizungumzia leo, labda turudi nyuma kidogo. Makumbusho kama makumbusho, kama nilivyosema, inafanya kazi ya kutafiti, inafanya kazi ya kutoa vile vitafitiwa na kuvileta makumbusho, inavihifadhi. Lakini pia inatumia vile vilivyotafitiwa, vilivyokusanywa, ambavyo vinathaminiwa sana na jamii na viko hatarini kupotea, ndio maana vinahifadhiwa pale. Inavitumia vile kutoa elimu kwa jamii. Kwa hiyo tuna kumbi mbalimbali ambazo zinatumika kwa ajili ya kuonyesha hizo kazi zilizotafitiwa. Makumbusho na nyumba ya utamaduni, tuna ukumbi maalum kwa ajili ya kazi za sanaa, sanaa za mikono. Kwa hiyo wageni mbalimbali wanaokuja kutembelea makumbusho wataona kuna kazi ambazo zimetafitiwa na watafiti ambao wako pale, lakini ziko pale kwa ajili ya kuhamasisha na kutoa elimu kwa jamii. Kwa hiyo hatujaipa kichogo tasnia ya sanaa. Ni tangu awali tayari tulikuwa tunaipa kipaumbele, lakini kwa sasa hivi tumeona kabisa kwamba kuna haja sasa, kuna haja kubwa katika kundi hili kubwa La wasanii ambao wakati mwingine walikuwa kama vile wamekata tamaa katika swala zima la uzalishaji. Ndio tukaamua kuanzisha hii program moja kwa moja ili iweze kutoa nafasi sasa kwa wasanii mbalimbali waweze kuonyesha kazi zao za sanaa za jukwaani na kazi za mikono, kazi za ufundi. Asante.
Haya, mpenzi mtazamaji, nami nichukua utambulisho huo, utangulizi huo ambao na sasa unajua kwamba kumbe tunapozungumza mchango wa makumbusho na nyumba sanaa ya utamaduni katika sanaa, hapa unaweza kuelewa kwamba kile kinazungumza siku ya leo. Lengo kubwa ni kupata taarifa kwamba wewe msanii, wewe Mtanzania ambaye unafanya kazi za sanaa, basi kumbe tunapozungumza swala viwanda, Tanzania kuna viwanda, basi tuna viwanda vya sanaa, na leo hii tunazungumza upande na wasanii, na leo hii sasa naomba nizungumze kwanza na Isaac. Nimekutambulisha kwenu kama ni mkufunzi wa miondoko, lakini hata kadhalika ni msanii wa kimataifa. Utapiga picha, tuna wasanii wangapi wa mataifa hapa nchini? Basi miongoni mwa hao tunawataja, basi naye Isaac Beneko. Karibu sana kwenye kipindi.
Asante sana.
Naomba kwanza kabla tujaweza kuzungumzia nini kitatokea, naomba tupate kufahamu wewe ni nani, umetoka wapi, umefanya sanaa gani mpaka leo hii tunasema oh, ni miongoni mwa wasanii wa kimataifa. Karibu.
Ya, mimi naitwa Isaac Abeneko na wengi wananijua kwa majina kama Abeneko au Ngolo au Isaac, na ni miongoni mwa vijana ambaye amejikita katika tasnia ya sanaa, hasa katika sanaa za maonyesho ya jukwaani. Sasa mimi nimeanza hivi vitu kwa muda mrefu kidogo, takriban miaka hata 15 naweza kusema sasa, kuanzia shule ya msingi. Kipindi hiko kuna mashindano haya, nimefanya kazi na Lumumba Theater kipindi hiko niko mdogo, ndio kikundi ambacho nafanya nao. Kwa kutoka pale nikaendelea kusoma hivyo vitu sehemu tofauti tofauti, nikaenda Senegal nikasoma, nikaenda pia South Africa nikasoma, nikawa nazidi nika participate kwenye vitu tofauti tofauti, project tofauti tofauti. Kuanzia pale, kuanzia naweza kusema kuanzia mwaka 2010 nikawa nimeshaanza kutengeneza maonyesho tofauti tofauti ya kwangu na kuperform katika majukwaa ya kimataifa, kwa maana kwamba sio tu Tanzania, nimeperform nchi kama at least zisizopungua 15. Kwa Afrika nchi zisizopungua 20 nimeshafika, kwa Ulaya au Asia au Amerika, sehemu zote hizo nimeshafanya maonyesho, na maonyesho ambayo walikuwa wanaenda kwenye festival, kwamba kuna matamasha tofauti tofauti ambayo yanajua sanaa tofauti tofauti na anajua thamani ya sanaa ambazo zenye uasilia kutoka sehemu fulani, kwa maana kwamba zenye asili ya kitu fulani, sio sanaa ambazo zinakuwa zinachukuliwa sehemu tofauti. Kwa hiyo tunafanya sanaa ambayo ina uasili wa Tanzania ambao tunafanya kwenye perspective ya kwa mfano kuzungumzia African Contemporary Dance ambayo unaweza kuanza kuzungumzia Tanzania, East Africa, West Africa, South Africa, huku magharibi pia sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo nimefanya maonyesho hayo sehemu tofauti tofauti. Wengine wamekuwa wakiniona kama mwanamuziki, pia ni mwanamuziki na bendi yangu na nafanya kama maonyesho sehemu tofauti tofauti hapa East Africa, Uganda, Kenya. Na pia kuna wengine wamekuwa wakiniona kama mtu ambaye ameshashiriki kwenye TV mashindano tofauti tofauti. Nishawahi kushiriki kwenye shindano la Dume Challenge kama kipindi kwa mwaka 2013 waliandaa TMAC. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo mimi nishafanya na ninafahamiana na watu tofauti tofauti ndani ya nchi na nje ya nchi, na tayari na fursa au na vijana wengi ambao pia wao wanajifunza, kwa maana mimi nawafundisha, nafanya training mimi na wenzangu timu kubwa.
Mimi nitakuwepo Makumbusho ya Taifa kama mgeni maalum.
Kwa wanafanya training kwa maana ya kuwa wajasiriamali, kwa maana ya kujua namna gani waweze kuuza sanaa yao, kama ni sanaa ya miondoko, kama ni mziki wa asili, kama ni mziki wa aina yote ambao wao wanapenda, na wao ndio kitu ambacho kinawafurahisha kuona kwamba ndio kitu wanachokifanya. Kwa hiyo wanapata miongozo, na hiyo miongozo inawasaidia waweze kufikia hatua fulani ya kujitambua na kuweza kuuza kazi kimataifa, kwa maana kwamba kuuza katika taifa letu, kwa maana sio tu Dar es Salaam au sio tu pale katika maeneo wanaoishi, lakini wanaweza kuuza Mwanza, Arusha, Morogoro, kwamba wana possibility ya kufanya kazi sehemu tofauti tofauti, then East Africa, Kenya, Uganda, na hata hapo ndipo wanapoweza kufika katika nchi zingine za kama bara za Ulaya, Amerika na hata huko Asia.
Haya, Mpenzi mtazamaji, huyu ndio anaitwa Abeneko, Isaac Abeneko, kwa watu wanamfahamu mbalimbali kama mwanamuziki, wengine kama mtu wa miondoko. Umezungumza kwanza ni mkufunzi. Wazazi, vijana wanaofuatia kipindi asubuhi hii ya leo, wanasema oh, kumbe kuna kazi nyingine ambayo inapatia ajira. Si lazima ukae kama kilala wa vaita ya asubuhi kila siku ufike hapa. Kumbe unaweza kufanya kazi usiku, jioni, lakini bado kupata kipato chako. Ndio nataka uzungumze na wazazi ambao wangependa vijana wao kujifunza miondoko, na wewe ndio mwalimu wao. Nini wito kwao?
Yeah, mimi kwa wazazi, wito wa kwanza wazazi nafikiri wana haja kubwa sana kumsapoti mtoto. Na support, watu wengi wanapiga support ni finance, kumsupport mtu finance, lakini kumsupport mtu, unamsupport mtu kwa maana kwanza ile kumencourage, kumtia moyo na kukubaliana naye na kumguide pia, kwa sababu wewe unakuwa ni mzazi uko mature. Kwa unaweza kumguide mtu akapata njia sahihi kabisa na akafanikiwa mapema. Lakini unakuta wazazi wengi wanavunja moyo, wana hawapi support ya kwamba na kukubali na watoto wanachokifanya, na wanaamini sanaa ni vitu fulani ambavyo mtu ambaye umeshindwa ndo unakuja kufanya. Yaani kama maisha yameshakushinda ndo unaamua bwana ngoja niandike andike mistari miwili. Lakini sio mambo ya kuandika mistari miwili wala sio mambo ya kusema kesho tu utakuwa jukwani. Ni vitu ambavyo vinaanzia tangia kwa historia fulani. Na ndio maana unaona kwa mfano vijana wamekuwa wengi ni wasanii, lakini hatukuwa na fursa za kuweza kufanya vitu. Lakini unakuta museum kama hivyo wameandaa program ya Art Explosion ambayo ina accommodate sasa hivi vijana tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa sababu pia kitu kingine kama watu katika njia sanaa tuna wasanii wapo, lakini hawana sehemu za kufanyia kazi zao. Kwa hiyo hizi platform kama hiyo Museum Art Explosion zina benefit vijana wengi, na ndio maana pale inapokuja ajira, nini maana ajira, kwa sababu una perform, unapata malipo, unapata hela ambayo unaweza ukalipa nyumba kama umepanga, au kama unaishi bado nyumbani, lakini unaweza uka contribute kitu nyumbani, ukasema bwana, muhimu mwezi huu mama, mimi ndo nitanunua unga na nitalisha familia. Kwa hiyo familia inakuwa kwa ubora na wanakuwa wana appreciate ile kazi unaofanya, kwa sababu kuna kitu kinakuja kwamba unapata malipo na unakuwa na unazidi kujisomesha na unazidi kutambua vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo ina maana wazazi wasije wakamvunja mtu moyo wakisema bwana huyu anataka kuwa mtu wa miondoko. Sehemu zipo kama hapa sasa hivi Tanzania kuna vyuo vingi tu, kwa maana sio vingi vingi, lakini at least sio vichache kama ilivyokuwa kipindi cha awali. Kuna vyuo vya ambavyo sio vya kiserikali, kuna vyuo vya kiserikali kule Bagamoyo, Basata, kuna watu wanatoa fursa kila siku wanafundisha. Unaenda kule unakuwa kabisa trained na unakuwa unapata certificate ya acknowledge ulichokifanya. Kama ni diploma unaweza kufika pale unachukua degree, unaanza kuwa masters, unachukua masters na unakuwa uko kabisa ni mtu ambao aliyeelimika na anayejua sanaa katika uwanja mpana sana. Kwa hiyo wazazi wasiwazuie watoto wao.
Haya, tuzungumze mchango sasa, mchango wa makumbusho na nyumba ya utamaduni katika sanaa. Wewe imekusaidia vipi, na kesho kutwa ama plan ambazo zinaonyesha kwamba kitu gani kitafanyika hapa, nitakuona mchango wake ni nini kwako na kwa wengine wote ambao watakuwepo siku hiyo?
Yeah, mimi nafikiri kwanza mchango wa makumbusho tayari makumbusho yashatoa mchango. Sasa hivi jamii inabidi itoe mchango, kwa sababu kitu ambacho mimi naamini na nilichojifunza katika mataifa tofauti, community ndio kitu ambacho kiko powerful kwenye ku maintain culture. Sio kwamba institutions ndo zina maintain culture, ni kitu ambacho it needs to be belong katika culture. Hata ukiangalia mwalimu baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alisema kwamba a nation without culture is a dead nation. Kwa hiyo yani tusipokuwa na tamaduni za kuenda kuangalia maonyesho, za kuenda kuangalia sanaa zetu, za kuenda kusupport wasanii wetu, isipokuwa tamaduni yetu hivyo, yani tutakuwa itafikia wakati itakuwa taifa mfu au taifa lilokufa. Kwa sababu kwa mfano mabara mengine, kwa mfano wa China wanakuja wengi hapa, wanajifunza tamaduni zetu, wanarudi kule. Kwa mfano ukienda China kuna institution nyingi hizi, hasa Japani, hii kazi ya tingatinga, kuna Wajapani wengi sana wanaweza kuifanya, washajifunza, wanaijua. Sasa unakuta huku sisi kwetu vizazi hakuna vinavyojifunza. Baada ya miaka ijayo kama 50 unakuta sisi ndo tutaanza kuisoma ile kazi kule ya sanaa. Tunaanza kujifunza vitu ambavyo vilikuwa vya kwetu kwa mtu mwingine, kwa wa Asia au kwa wazungu au kwa Amerika, akati ni sanaa ambayo sisi tulikuwa nayo na hatukuithamini. Kwa hiyo sisi jamii ianze kutoa mchango wake, kwa maana kuwasaidia wasanii na hata institution tofauti tofauti, kwa maana kuwa adhira. Lakini nikija katika swali ambalo limeulizwa, Museum Art Explosion inasaidia sana katika vijana. Mimi binafsi kwanza nimepata fursa, kwa maana kwamba nimepata fursa ya kushow kazi zangu, na sasa hivi niko motivated kuproduce kila mara, kwa sababu before ulikuwa una produce afu unasema kufanya show, unasema Lakini sasa nitaanza show, nitafanya wapi sasa hivi? Ngoja mpaka nisubiri watu wanipigie simu ndio nitaanza show. Lakini unaweza ukatengeneza show, unajua unaweza una wapi pa kuuza. Na ukifika pale museum inaleta watu tofauti tofauti, yani stakeholders tofauti tofauti. Wanaona performance ni nzuri, wamenunua. Mimi nimeperform pale kipindi cha mwezi wa sita, mwezi wa saba kama na sita. Ni tayari niliperform pale nikapata fursa ya kuperform sehemu zingine tatu. Na hata sasa hivi na show zingine tatu ambazo nimezipatia pale. Kwa hiyo kuna watu tofauti tofauti wanakuja kuangalia sanaa na wanapenda kitu ambacho nimegundua kwamba Watanzania wanapenda vitu, lakini ni kwamba yani kuna msukumo fulani tu wanataka wapate kutoka katika kama hivi vyombo vya habari vinathamini na kupiga kuwafikishia taarifa kwamba kuna vitu kama hivyo. Kwa hiyo wakishaanza kusikia wanaanza kujua, lakini si kwamba eti ni kitu ambacho hawawezi kuja. Kwa mfano hapa Makumbusho ya Taifa inaweza kuwasaidia watoto wa Dar es Salaam, wakazi wa Dar es Salaam, hasa wanaofanya kazi mjini. Kwa hiyo badala ya jioni ya kurudi nyumbani ni program ambayo inazingatia maadili, unakuta kwa hiyo unakuta ni sanaa ambayo yenye afya kwa maana ya akili na kwa maana ya kuona vitu ambavyo vilotukuka.
Haya.